Cha Mwanzo, aliyepewa mamlaka mwanadamu ndiye amepewa kutawala vyote. Kama Yesu Kristo angetoka mbinguni mzima mzima akashuka kama hua au akashuka kwa njia ya malaika akaonekana, maana alikuwepo, naamini hakuna mwanadamu ambaye angemwelewa au ambaye angesimama. Tungelisema huyu mtu ni nani, ni kiumbe gani? Kwa sababu Mungu ni roho na mwenye mamlaka ya kutawala au kufanya vitu vyovyote vile kwenye ulimwengu wa nyama. Mwanadamu ndiye amepewa mamlaka ya kutawala, na neno la Bwana halijipingi. Kwa maana hiyo ilikuwa ni lazima Mungu apate chombo au apate mwili wa kuutumia kuzungumza na ulimwengu. Ndiyo maana akatumia njia hiyo, akasema sasa nitamtuma nani ulimwenguni? Yesu Kristo akakubali kushuka, maanake hekalu la Roho Mtakatifu, Mungu, Roho ya Mungu ikatulia ndani mwake, naye akaifanya kazi. Kwa nini sasa walishindwa zaidi kumwelewa? Walishindwa zaidi kumwelewa kwa sababu kwa mujibu wa vitabu vilivyokwisha kupita, wasomaji wenzangu mnafahamu, kirudi kwenye vitabu vyote kabla ya Injili ya Yesu Kristo, walikuwa wamekwisha kutabiriwa kwamba atakuja, lakini atakayekuja ni mwanaume moja mwenye nguvu, mbili, anaitwa Masihi. Kwa hiyo waliishi wakimsubiri Masihi, naye aliyekuja aliitwa Yesu. Kwa sababu gani? Njia za Bwana hazichunguziki. Na hapo ndo ujifunze kujaribu kuwa makini sana. Mtu anapotumwa kwa ajili yako au Mungu anapokuja na malaika anapokuja kwako, ni vigumu kumtambua. Walio wengi mmekuwa mkimfukuza bila kujua, kumbe ni Roho wa Bwana aliyekuja kutembelea siku hiyo. Ndio maana tukiangalia kwenye Biblia ni wachache waliotambua malaika akiwa ametumwa. Ninamjua Yakobo kabla ya kupewa jina la Israeli alimtambua malaika kama Anania, lakini pia Ibrahimu pamoja na Sarai waliwakaribisha wale malaika wa Bwana na wakawapa chakula, baadaye wakawatamkia baraka kwa ajili ya uzao. Nataka kuhama kutoka eneo hilo sasa, niseme kwamba shetani hana sababu ya kuabudiwa, au shetani hakuwa na sababu ya kuabudiwa. Maana shetani alipotupwa duniani alikuwa hana kitu chochote kile, maana amekwisha. Hii dunia ilivyomaliza kuumbwa, aliyepewa mamlaka ya kutawala vyote vinavyoonekana ni mwanadamu. Mwanadamu ndiye aliyepewa aweze kuvitawala, ndiye aliyepewa aweze kuvimiliki, ndiye aliyepewa aweze kukaa navyo. Haleluya, haleluya. Sasa kwa nini leo hii wewe mwanadamu, jiulize, ni swali ambalo nataka nikuache nalo, lakini itakusaidia sana. Kwa nini wewe mwanadamu haumiliki? Swali juu yako. Kwa nini haumiliki? Na kwa nini haujamiliki? Na kwa nini sasa huyu shetani ambaye namsema leo kwamba hakuwa na sababu ya kuabudiwa na hakuwa na kitu chochote kile, kwa nini yeye ndiye anayemwambia Yesu tena kwamba nimepewa vitu vyote ni vya kwangu, naweza kumpa mtu yoyote nayemtaka? Kama ilivyo leo kuna baadhi ya makundi kwamba ukijiunga watakuunganisha moja kwa moja kwa shetani na utakuwa mwabudu shetani, ndipo utakuwa na hela, ndipo utafanikiwa. Kwa nini iko hivyo wakati mwenye mamlaka ni mimi mwanadamu, lakini analazimishwa tena kwenda kuiabudu roho ya kuzimu, maana roho ya shetani? Moja, shetani ana roho ya uongo sana. Nakataa sana jambo hili la kusema kwamba amepewa na Bwana. Shetani hakupewa kitu chochote na Bwana, hakupewa mali na Bwana. Kwa mujibu wa andiko la Mwanzo, kwa mujibu wa andiko la kitabu chetu cha Mwanzo, utaona pale namna ambavyo Mungu alifanya.
Amena.
Maana tunamwona Eva anakula tunda. Alichokula tunda maanake akaenda kinyume na utaratibu wa Bwana, akawa amekengeuka. Roho wa Mungu akashuka, au Mungu akashuka kwa ajili ya kusema nao, akawakuta wamekwisha kuasi, maanake wameenda kinyume na mpango wa Bwana, wamekula kitu ambacho Bwana aliwaagiza wasile. Nahitaji kwenda haraka kidogo mpendwa, naomba uvumilie, naomba ufuatilie sana, ninaenda haraka kwa sababu ya muda. Haleluya. Kwa sababu nahitaji niseme na wewe ujumbe haraka nimalize, kisha niweze kuendelea na mambo mengine. Baada ya kitu hicho Mungu alichokifanya, alilaani ardhi ambayo ardhi hiyo ndiyo ina utajiri. Kwa Mungu alichokifanya, alilaani ardhi. Hakuna andiko linalosema kwamba shetani nimemkabidhi vitu vyote hivi vinavyoonekana. Kwa maana hiyo shetani ambacho alikifanya Mungu, alilaani ardhi. Na ardhi kilicholaaniwa tunajua wote ni kichafu. Kilicho kichafu hakifai mbele za Bwana. Ambacho hakifai mbele za Bwana maana yake ni mali ya shetani, na shetani amelaaniwa. Kwa mahali hapo ndipo shetani alipopatia nguvu ya kukamata utajiri, maana ardhi imelaaniwa. Kwenye ardhi ndipo kuna kila kitu ambacho kinaweza kukusaidia wewe. Kila kitu unachokiona, aidha nyumba, magari, magorofa, pesa na vyote vimetoka kwenye ardhi. Mafuta na nini ni kwenye ardhi. Shetani akapata nafasi sasa rasmi ya kukamata utajiri. Shetani alivyopata utajiri wa ardhini hakupewa, alichukua. Maana Mungu alichokifanya alilaani.
Akasema lakini kwa jasho mwanadamu atakula. Leo mwanadamu hauli kwa jasho, unakula kwa mateso. Kwa sababu gani? Nitasema nawe hapo mbele. Nahitaji kuomba sana kwa ajili yako. Hiyo roho iliyozuia usimiliki, hicho kitu kilichozuia usiweze kumiliki, leo utamiliki katika jina la Yesu, maana hiyo roho naamini itakuachia. Haleluya, haleluya, haleluya. Maana tunamjua kwa njia ya neno, tunamtambua njia zake. Neno linasema hivi: niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa halafu magumu usiyoyajua. Maana yake ukimwita Bwana ataleta masomo ambayo yana ufunuo mgumu sana, ambao kuweza kujua kabisa ni magumu mno. Haya ndiyo moja kati ya mambo magumu ambayo Bwana anasema nami kwa ajili yako, kwa ajili yako juu ya mwaka huu, ya kwamba shetani hana mamlaka kabisa, hakupewa mahali popote isipokuwa alivamia baada ya ile ardhi kulaniwa. Takuonyesha baraka zako ziko wapi, namna gani ufanye uweze kukomboa, namna gani ufanye uweze kumiliki, namna gani ufanye uweze kukaa na cha kwako. Baada ya shetani kukamata sasa utajiri wa dunia hii, alichukua, hakupewa. Moja, tuelewane hapo. Yes, Mungu alichokifanya alilani. Nikakwambia kilicholaniwa ni kichafu, hakifai manake mbele za Bwana. Haleluya. Kama hakifai mbele za Bwana, manake shetani naye amelaniwa, manake inakuwa mali yake. Ni sawa na binti yako abebe ujauzito, akibeba ujauzito sasa umfukuze kutoka nyumbani, halafu yule mwanaume amchukue au mwanaume mwingine yote amchukue. Ndicho kitu ambacho kilitokea namna hiyo. Sasa baada ya hapo tunaona sasa shetani akaanza mbinu ya kujenga ulimwengu ili apate namna ya kumkamata mwanadamu. Alianza kwa njia gani? Njoo kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya, nitakusomea kwa haraka, sura ile ya 4, sura ile ya 4 utasoma sura ile ya 4 mstari wake wa 8. Nasema hivi: Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui mimi, ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia katika ardhi. Sikiliza kwa makini sana. Kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapo ilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro wa mtu asiye na kikao duniani. Sikiliza, lakini mstari wa 11 huu anasema hivi: basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi uliofungua kinywa chake ikapokea damu ya ndugu yako.
Itaendelea. Usisahau kusubscribe, kushare, kukomenti, lakini pia kulike. Tuwe pamoja. Mungu awabariki.
Tusikilizane kwa umakini sana neno hili, neno la mafunuo nimekwambia.